Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba ni nini hasa huwa kinatokea pale unapoacha kuwasiliana na mpenzi wako. Inawezekana upo kwenye mahusiano lakini unashangaa ni nini hasa ambacho kitatokea pale unapoacha kuwasiliana na mpenzi wako kwenye kile kipindi cha no contact rule, yani cha siku 30 baada ya kuachana. Inawezekana unakuwa na maswali mengi kwamba nimemwacha mpenzi wangu na nimeamua kuondoka. Je, nilipoondoka ni nini hasa ambacho kipo ndani ya mawazo ya mpenzi wangu? Sasa leo nataka uyajue kwamba yanakuwepo tu mambo mawili pale inapotokea ukaachana na mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinatokea kwamba unakuta unazuia au unaepusha ugomvi usio wa lazima. Kumbuka pale inapotokea kwamba hadi mje kuachana, ina maana ilikuwepo sintofahamu kati ya pande mbili. Sasa kwa sababu hiyo basi, baada ya wewe kuondoka ukaacha mwenzi wako ndani ya mahusiano, ina maana hatokuwa na mtu wa kugombana naye. Hawezi akagombana na kiti, hawezi akagombana na meza, hawezi akagombana na mlango, kwa sababu yule mtu ambaye walikuwa na utofauti ameshatoka. Kwa hiyo ni muda ambao hatoweza kufanya jambo lolote na wewe utakuwa ni huru. Hivyo ni muda ambao unakuta sasa mtu anaanza kujitafakari na kuwaza, je, ina maana sasa huyu ambaye tulikuwa tunagombana ameshaondoka. Sasa kwa nini nizidi kuwa na hasira? Kwa nini nizidi kuchukia? Kwa nini nisitulie? Kwa nini nisirelax? Kwa hiyo yawezekana hicho kitu ndio huwa kinatokea kwenye mawazo ya huyo mpenzi pale baada ya kumwacha. Lakini jambo la pili ambalo huwa linatokea, unashangaa utakuwa unazuia haja ya kukimbia kimbia kabisa. Hii ina maana gani? Kwamba unapomwacha mpenzi wako ukaondoka, wewe unahisi ni kama umemkimbia, lakini mimi nakupa uhakika kwamba ni sawa umempumzisha, ni sawa umemtengenezea nafasi ya kumisi, ni sawa umempa fursa ya kuanza kutafakari juu yako. Kwa nini huyu kaondoka? Kwa nini hichi kimetokea? Kwa hiyo anaanza kujirejelesha, anaanza kutafakari ni mambo gani haswa alikuwa anafanya ambayo sio, yani yamekufanya uondoke. Kwa kumbe unapokimbia unampa nafasi ya kuanza kukumisi, unampa nafasi ya kuanza kufikiria zaidi na kumpa nafasi pia ya kuanza kujihukumu yeye mwenyewe na kuona huenda hapa nilikosea. Kwa hiyo ukiwa umeondoka hataanza kuwaza kwamba ni mambo gani mazuri nilimtendea, ila ataanza kuwaza kwamba ni udhaifu gani ambao nilifanya, ni makosa gani ambayo niliyafanya, ni vitu gani ambavyo havikuwa sawa nilimtendea mpenzi wako. Kwa hiyo ni muda wa kujifanyia tafakuri ya kina na kujirejesha kwenye hali safi na kuanza kutafuta namna ya kukushawishi, kwa sababu kulingana na utafiti inasemekana kwamba mwanadamu huwa anamisi kile kitu ambacho huwa akionekane machoni mwake, lakini kitu akishakizoea huwa kinapoteza ule ubora na kukosa thamani. Kwa unapoondoka unatengeneza thamani kubwa, na ndo maana sasa unakuta baada ya kipindi cha siku 30 basi ni rahisi sana kurudisha, na yule yule ambaye umemkimbia atapambana usiku na mchana, atakupigia simu, atakusumbua ili mradi atake mrudiane. Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na kama umependa video hii basi usisite kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza. See you on the next lesson.